Okay, na tuende hatua kwa hatua. Natumai kuna wale ambao wamecomment, huwa wana tabia ya kucomment kwenye maakaunti tofauti, yani kuna maakaunti yenye post tofauti tofauti. Wengine hususa wengi wao huwa wanajutia sana, unakuta labda ni comment kwenye kipengele fulani alafu unatamani sana uifute hiyo comment, lakini huwezi ukairejelea, huwezi kumbuka labda nilicomment kwenye akaunti ipi. Kuna wengine wana comment post, wana comment vitu vya ajabu, wanatukana viongozi wao. Sasa vitu kama vile unakuweka kwenye riski ndugu yangu. Najua unaweza ukajiona mjanja, lakini mitandao ni rahisi sana kwa dunia tuliyopo, ni rahisi sana kukamatwa, kutrakiwa na yaani kunaswa na kukamatwa, kwa sababu wengi wenu mna touch sana details zenu, hamna elimu ya cyber security, yani wengi wenu hamna elimu yani ya cyber security. Sasa hapa nakuonesha hatua kwa hatua namna gani unaweza ukadelete zile comment zako ulizokuwa una comment, yani kuanzia miaka ya tofauti huko nyuma, toka umefungua akaunti yako ya FB umecomment kwenye maposti tofauti tofauti, mengine ma comment sio mazuri kwenye jamii watu wako. Sasa hayo yanaweza kaja kukuharibia CV huko mbeleni, kwa sababu kuna watu waga wanafuatilia sana. Ukija kuwa maarufu nini ukajipata mwisho wa siku wanaanza kufuatia taarifa zako, alicomment kwenye akaunti fulani kama anatukana kitu fulani. Sasa kuna watu wengi wenu mnatukana sana sasa viongozi. Sasa vitu kama vile unaweza ukajikuta mjanja, kumbe wenzako wanakufuatilia huko. Sasa nataka nikuoneshe namna gani unaweza kufanya. Huu ni tabia ya kufuta zile comment. Sawa, unaweza unatamani upate malike kibao, watu wa react kwenye hiyo comment yako, sawa, ni huru tu zinakuendesha, lakini comment vitu vyenye tija basi vya msingi, lakini usipende sana kucomment vitu ambavyo vitafanyaje, vitaleta mitafaruko, mwisho wa siku vitakuletea matatizo, ukajikuta unakamatwa huko au vikaja vikakufanya ukajutia huko mbeleni. Hapo procedure namba 1, utabonyeza hizi batatu zilizokaa kwa mfumo wa mlalo hizi upande wa juu kulia, zilizokaa kwa mfumo wa horizontal kwa Kiingereza, kwa Kisukuma wanaitaga horizontal. Then utabonyeza setting hapo. Setting ni privacy, itadepend sasa na account yako. Kama ni FB Lite, FB ya kawaida, basi utabonyeza nini? Setting ya kawaida. Then uta scroll down, uta scroll chini kidogo. Uta scroll chini, unatafuta kipengele kimeandikwa activity logs, hiki hapo. Pa utabonyeza. Then sasa hapa target yako si unataka ufute nanili ma comment yako leo, yani hata sio nia tu kufuta, unaweza kuangalia labda ulicomment, unaweza kuwa unapitia zile comment zako ulizo comment kwenye post tofauti tofauti, kwa sababu inakuonyesha taarifa zako zote. Then utabonyeza kipengele hiki hapa, manage interaction hapa, manage interaction, utasubiri load namna hiyo. Yes, mtandao unasumbua kidogo. Okay, umeona hapo? Hizi ni details zangu tu nilizokuwa nimecomment kwenye account tofauti tofauti za watu, umeona? Yaani uzuri wa hapa inakuonyesha details zote. Unaweza kufanya filter hapa juu, unabonyeza filter hapa juu ili uzione zote. Utachagua sasa, ukibonyeza filter hapa tafsiri una select category ipi. Nataka nitabonyeza category ya all hapo. Then nitabonyeza kipengele cha comment. Si ni comment tu nataka nifanyaje? Nizifute comment zangu zote nilizokuwa nilizo comment kwenye account tofauti. Si umeona? Sasa hapo unaweza uka delete, unaanza sasa kudelete. Ukitaka select all basi utakuwa na delete. Kwa mfano kama mimi nita delete na hii hapa. Sasa unaweza kuwa una select labda kuna comment fulani ulicommentigi miaka hiyo ya nyuma, inakuonesha hapa details zote utaziona hapo, si umeona? Miaka hiyo ya nyuma ulicommentigi kipengele fulani. Sasa penda sana kufuatilia zile comment zako kwenye mapost tofauti tofauti, inasaidia sana. Inasaidia sana, unakuwa na delete. Ukitaka select all basi uta select, ukitaka kuna ku remove na ku delete.
Kuremove tafsiri yako naziondoa kwenye zile akaunti za watu, labda ulicomment fulani sehemu fulani unataka unanili. Tumeona. Sasa hapa ni juu yako. Uzuri wa huko inakuonyesha taarifa zako zote kabisa toka umeanza kufungua akaunti yako ya FB. Kubonyeza next utaendelea kuperuzi chini zaidi. Natumai tumeelewana hapo. Kwa wale ambao labda wamepoa wamecomment, wengine walicommentigi matusi kwenye akaunti za watu, wengine wanajutiaga nilicommentigi kipengele fulani kwenye akaunti ya mtu fulani, lakini sikumbuki nilicommentigi akaunti ipi. Sasa yale mambo makauli, zile comment sio nzuri kidogo, zinanitia zikaniletea matatizo. Kuna wale wanao comment wanatukana tukana viongozi, si Samia si nini. Sasa vitu kama vile unaweza kujiona mjanja, mwisho wa siku zikakuingiza matatizoni. Penda sana kudelete. Lakini unaweza ku select all hapo, una select sasa, ni option yako. Kama unataka ku remove uta select all hapo, sema una unabonyeza remove. Yes, una agree hapo, itakuomba uweke kufanya confirmation ya password hapo. Ukishaweka basi unakuwa umemaliza. Ni hayo tu.